Watu wengi wameniuliza sana kwamba hivi inakuwaje mtu ambaye unampenda akupendi, usiyempenda anakupenda? Yaani ndo maisha yetu sasa hivi hayo kwenye mapenzi. Watu wengi wameolewa na wanaume ambao hawakuwapenda, wameenda kuwapendea kwenye ndoa. Nakumbuka kauli moja bibi yangu aliniambiaga, mjukuu wangu, kwamba siku hiyo nilikuwa nimeenda kwa bibi, akaniambia, nikamwambia bibi, mimi nataka niolewe na mwanaume mzuri nayempenda. Alicheka, alicheka sana, akaniambia mjukuu wangu, ni bora uende ukaolewe na mwanaume ambaye wewe humpendi, utampendea huko huko ndani, kwa sababu ukienda kuolewa na mwanaume ambaye unampenda kwa 100% atakuwa hakupendi. Ndio alivyoniambia bibi yangu. Kwa hiyo ni bora uende kuolewa na mtu ambaye hata moyo wako na sita sita, lakini nenda kaolewe naye, huyo atakupa furaha. Ndivyoambiwa na bibi yangu. Sasa atanipa amani, lakini atanitengeneza nimpende, na nikimpenda basi itakuwa amenitengeneza. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapendana kuliko unaenda. Asilimia kubwa aliniambia hata yeye pia mapenzi yako tofauti. Unayempenda ni wachache sana ambao wanaoana wote walijikuta wanahisia sawa, yani walipendana wote kwa pamoja. Wengi wao upendo unatengenezwa. Kwa hiyo sasa cha kufanya ukipenda na mwanamke unayempenda, iko tuanze kwa wanawake. Mwanamke akimpenda mwanaume, hujue mwanaume hampendi hata kidogo. Sasa unakuta mwanamke anaumia, analazimisha, anaenda kwa waganga, anamwalikia majambazi. Tushai kuona mpaka mwanamke huyo anatengeneza dili la mwanaume kutekwa. Yaani kwenda kumtisha, usiponioa mimi wewe nakwambia hivi, usiponioa uishi, lakini mwanaume wapi? Unaelewa? Yani mimi sikupendi, sikutaki. Jamani, mapenzi hayafusiwi kabisa. Alafu usikute sasa huyu unayemlazimisha, unamlazimisha, unamlazimisha, anaongea kutoka moyoni kwamba hakutaki. Unaelewa? Alafu sasa iko hivi, mwanaume unayempenda alafu akawa hakupendi, wala hata akuoneagi huruma, wala haioni thamani yako. Unaweza kumpigia, wewe nijisimulie mimi mwenyewe, manake mimi pia ngoja nituke ka story kawangu sasa. Unajua tujisimulie na mimi. Unakuta tunapoanza mapenzi, mwanaume ambaye anakutoa bikra. Mwanaume anayekutoa bikra ni kumwacha inakuwa ni ngumu, alafu unakuta unampenda sana. Mimi nishai kumpenda mwanaume. Yaani nilimpenda kiasi kwamba hata akiniambia nirushie vocha, narusha. Kabisa, unamrushia vocha. Akikwambia unajua sijala, unaenda kutafuta. Yaani unampenda. Alafu kuna mwanaume sasa unachokuwa nakifanya, kuna huyu anakupenda, huyu hakupendi. Kwa hiyo hela za huyu ndo zinatumika kwenda kumfanya huyu akupende. Wanawake tunaamini wanaume wanapenda sana wanawake wale wenye support ya mapesa nini. Kwa hiyo sisi tunajitahidi hivyo hivyo kama nyinyi wanaume mnavyoamini. Kwa hiyo sisi tunasikia nitumie basi 50,000, yaani wewe tunavyomuomba kwa sababu tumpende. Nitumie basi, sura tumeikunja. Unaongea na mtoto wa kike mnazomewaga nyinyi. Si niwaambieje? Kama upendi wa mtoto wa kike, ukipiga simu, alo mama, utasikia baby. Yaani lazima. Yaani utasikia tu, unajua nimekumisi. Unaye. Yaani ile lazima upate nini, lakini ukipigwa na mtu hata kama alikusaidia, lakini mradi tu roho yako imempenda, sikia mpenzi, kidole mdomoni, utahama kwenye kiti, nakwambia. Utaenda kwenye kochi, utafanyaje? Kwa hiyo point yangu ni kwamba wanawake, ifike wakati tuache kuwa watumwa. Wanawake saa zingine tunajibebesha majukumu tu ya kupenda. Mimi nilichoambiwa na bibi kwamba kupenda natakiwa wapende wanaume, lakini hata hivyo bwana, sisi wanawake na sisi tuna moyo. Unajua unaweza kukutana na vitu mpaka mwenyewe ukasema hata kama sistahili kupenda hapa panatakiwa nipende. Hasa mwanaume naye, wanaume wakishajua, yani shida ya kaka zetu, wakijua wanapendwa, hii ni wanasumbua. Yani mwanaume akishajua anapenda, unaweza kapiga simu akaiangalia tu, unajua unamtumia message na kujibu okay. Hii ishai kukosa hata kwenye mahusiano, nisha kumsikia star mmoja alisimuliaga na yeye akaniambia nimemwacha yule. Alikuwa anasimulia kwa nini umemwacha? Unajua wote ni mastar. Sasa nikawa nasikiza, ilikuwa ni Clouds ile. Nakumbuka siku moja alikuwa anahadithia anasema niliamua kumwacha kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo alikuwa anachukua hiyo nafasi, hata nikimtumia message nzuri yeye anakujibu tu okay. K, yani aongee hata okay, anafanya K P, yani hapo ndo kasema poa. Yani ni utumwa kupenda kwa wanawake, sisi ni utumwa. Hii nafasi ya kupenda hebu tuwaachie wenyewe wanaume watupende. Lakini mimi ninachojua mwanaume akikupenda, wewe usipompenda Atakutengenezea mazingira mazuri ya kufanya mpaka ukampenda. Yeye ndo anakuconvince. Mimi kusema ukweli, kupenda sasa hivi naongoja mwanaume anitengeneze. Si mimi tu niende tu sasa hivi tena sema unajua nakupenda. Hamna. Yaani mpaka nikikwambia nakupenda umeutengeneza upendo. Yaani kuna vitu umefanya vikanivutia nikaanza kukupenda, lakini sikurupuki tu sasa hivi kusema eti nakupenda. Kwa hiyo na wanasema mwanamke akishapenda amependa, anaingia na miguu yake yote, anakuwa kipofu, aoni. Yaani mwanamke akisema mimi nakupenda jamani, ni anamaanisha. Hatujui kuigiza kwenye mapenzi, hatujui kuplay party za uongo. Kwa hiyo sasa ikiona mtu unampenda aeleweki, kwa nini tu usimwache? Ukageuka upande wa pili ambao unapendwa. Huku sasa kwenye unakopendwa huku mwanamke utaishi kama Ulaya. Yaani mambo yako yote yatakuwa sawa. Ukimwambia baby sina hela, atakwambia pole, tulia hapa. Ukimwambia baby mimi hivi, atakusikiliza kwa sababu anakupenda. Sasa tusio watumwa. Unajua wanawake tuache kuwa watumwa kabisa. Alafu mtu ukianza kuwa mtumwa mtumwa, sasa ilivyo sasa sisi wanawake tukimpenda mtu, yani tunataka tumpende mpaka tuanze kucontrol maisha yake. Sasa utasikia unajua nini? Ndio usianze kutembea na wale marafiki. Yani hiyo ni wivu. Yani nimekupenda mpaka nasikia kuumwa. Yani hata siku akikutumia tafadhali nipigie mpenzi. Wanaume waga watumagi tafadhali nipigie. Akikupigia afu hujapokea. Yani you miss call, utahangaika naye. Kapiga saa ngapi? Imekuwaje sasa? Utatamani simu yako ivunje vunje. Maana ukipiga pokei, ukipiga pokei, ukipiga hapo sasa baby samani, utajielezea vyote. Nilikuwa sijui wapi. Baby, kupenzi utumwa. Mapenzi. Aliyeumba hiki kitu sijui nini. Yaani huyu Mungu sijaleta kitu gani? Maana haya mapenzi ni utumwa. Wadogo zangu ambao hamjawahi kuingia kwenye hiki kitu, ningekuwa ni yangu nikamwambia hata msiingie huku, kwa sababu ukishaingia kwenye mapenzi wewe ni mtumwa wa mtu mwingine. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, wewe ni mtumwa wa mtu mwingine. Yaani unakaa akili yako unaanza kumfikiria mtu mwingine kwamba sasa hivi atakuwa hapo kesi simu atafanya nini? Hatujawasiliana siku nzima, roho ina ni utumwa. Mungu, umetuletea hiki kitu gani sisi jamani? Yaani hii dunia bwana, fanya yote, break ni kwenye mapenzi. Uwe mwanajeshi, uwe unafanya nini, uwe mkorofi, lakini ukishapenda aise, yaani unakuwa kama vile sasa wewe ni unapelekwa tu, unapelekwa. Tuhamie upande wa pili, hawa kaka zetu sasa. Hawa wakipenda wanakuwaga wamependa, na wenyewe wanapataga na shida, wanapenda pasipopendeka, yani wanapenda sehemu ambao wenyewe hawapendwi. Alafu kuna mtu ndio kwa hivyo kaka zetu, lazima atatokea mtu anampenda yeye akawa hampendi, anang'ang'ana na mtu ambaye anampenda tu, unaelewa? Mimi nikusimulie kisa na kimoja hivi kwamba rafiki yangu alikuwa anampenda mtu, alimpenda kweli kweli, alimpenda binti mpaka, yani binti alimpenda kijana kiasi kwamba mpaka anaacha kusoma. Basi yule kijana akawa anajiigizia anampenda, kumbe yeye ana mtu wake mwingine anayempenda mpaka kazaa. Unaelewa? Akampa mimba akazaa. Binti anajihakikishia kwamba mimi ndio naenda kuingia kwenye ndoa, kumbe kijana na mtu mwingine naye anampenda, huku yuko tu anaelea elea. Siku siku akamkataa, akamwambia mimi siwezi kukuoa kwa sababu na mtu wangu nampenda. Kumbe yule sasa anataka kwenda kumuoa naye ana mtu wake anampenda, kwa hiyo hampendi yule. Si unaeleweka? Akamuumiza vibaya, akamwambia mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu sijakupenda. We, alichanganyikiwa. Yaani iliweka dunia hii nzima inazunguka, inaenda inarudi, anajirudisha tena huku, anajilazimisha. Kwa hiyo wanaume saa zingine kubalini kupokea kile ambacho kipo kwa wakati ule. Usiangalie tu mimi nampenda huyu, mbona hivi nampenda. Na mkipenda mnapenda vibaya. Hata mtoto akikutumia tafadhali nipigie, yaani unaiona hiyo message ni ya muhimu kuliko hata mtu akutumia milioni 2 sasa hivi kwenye simu yako kwa kutumia M-Pesa. Yaani message ya M-Pesa ikiingia, alafu ya mpenzi unayempenda ikaingia, ya mpenzi unayempenda ni ya muhimu kuliko hata ya M-Pesa. Inawezekana hata usiifuatilie. Jinsi ambavyo wanaume mnavyokuwa na moyo wa kupenda, na ndio mliumbiwa hivyo mpende. Lakini ifike wakati, pointi yangu kwamba si lazima sana umng'ang'anie mwanamke au umng'ang'anie mtu ambaye pengine hakufikirii. Hebu saa zingine kubaliana na yule ambaye anakupenda. Tengeneza moyo wako umpende. Ishi kutokana na mazingira ya wakati ule. Tengeneza upendo kuliko kuanza kulazimisha upendo kwa mtu. Mtengeneze huyu ambaye unasema huyu ngoja, ngoja, ndo anawezekana akawa mkaenda kutengeneza kitu bora. Na kwenye maisha ya ndoa hakuna ndoa, ziko chache, nisiseme hakuna, ziko chache ambazo labda mwanamke aliingia humo wakawa wanapendana. Ndoa nyingi wanaume ndo wanapenda, mwanamke aenda kuforce upendo. Kwa hiyo wanawake msiogope kwenda kuolewa na wanaume ambao Unasema mimi huyu sijampenda kwa kofia, taishi naye vipi? Kumbe unaweza kaenda kwa yule mwanaume ukakuta anautengeneza upendo wako, anakutengeneza, anakustawisha. Mwisho wa siku unakuta ndoa inakuwa ndoa imara na ndoa nzuri na ndoa ya upendo, kuliko tena kuolewa na mwanaume unayempenda, kumbe yeye akili zimehama, zinamsubiri mwanamke yuko Sudani, sijui wapi huko anasoma, kirudi tu wewe huku ndani ni shida, huna tena chapa, yani wewe unajipya mapenzi, kwa sababu yalikuwa ni mapenzi ya mtu mwingine, anahamisha kule. Kwani bora upiganie kile ambacho unakiona kwa wakati, ishi kutokana na nyakati, usiishi kwa kusema mimi siwezi kuwa na huyu nampenda fulani. Hapana, hebu kuwa kama huyu ameonyesha nia, ng'ang'ana naye huyu huyu huyu, mnaweza mkafika sehemu mkatengeneza kitu kilichokuwa kikubwa kuliko kung'ang'ana na upendo wa upande mmoja.